Ikiwa ni siku ya 12 tangu viingie mwezi wa saba, ilikuwa ni siku nzuri sana. Tumekutana leo tena hapa kwenye Trending Vibe ya The Third TV. Kazi yangu ni moja tu, kukufikisha habari na kuzisogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM na TV kwa ujumla, hapa namzungumza Diva the Boss kwenye kurasa huko ya mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Diva ana tabia ya kufanya mambo fulani, alafu hayo baada ya kufanya hayo mambo mwisho wa siku anayaleta hadi kwenye public ya watu. Diva the Boss ambaye yeye huyu dada ana tabia ya kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum ya kibinadamu. Juzi siku za hivi karibuni aliweza kwenda pale kwenye kituo cha watoto yatima na kuweza kutoa misaada ya kadha wa kadha. Sasa baada ya kutoa misaada hiyo, Diva sasa amekuja kwenye kurasa wake wa Instagram. Baada ya kutoa ile misaada, ameanza kuziposti zile picha ambazo yeye alizoweza kuzitoa huko msaada. Sasa wadau wale wakali wa mambo ambao sasa hawa jamaa huwa hawapendi, yani kuyaacha mambo tu yapite hivi hivi kidwanzi dwanzi, wao jamaa huwa hawayapendagi hayo. Kwenye kituo kimoja cha watoto yatima Diva aliweza kutoa misaada kama hapa unavyoona kwamba kuna kiroba cha unga, kuna maji na juisi na kadhalika, na kama hivyo unavyomuona Diva the Boss akiwa nyuma kabisa ya watoto hawa wenye mahitaji maalum, akiwa ameweza kuwakabidhi huo msaada hapo, na pembeni mwa mkono wake wa kushoto nadhani kama hawa ni walimu hivi ama ni viongozi kwenye hiyo taasisi, siwezi jua kiundani zaidi. Kwa hiyo hii tabia wadau wameona kama ni tabia ambayo ina kadri siku inavyozidi kuongezeka, hii tabia kama vile inazidi kuwa pana zaidi. Sasa wadau wamesema kwamba ndo nini, ndo tuelewe nini, kwa nini unatoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum lakini mwisho wa siku unaweza kwenda kuwatangaza hao watu. Sasa hawa jamaa baada ya kuweza kutoa hizo kauli chafu huku mtandaoni kwenye kurasa wa Instagram wa Diva the Boss, Diva naye si unajua kama siku zote huwa akaigi kinyonge, na mwisho wa siku naye pia akaanza kuwajibu kile ambacho wao walichokuwa wamemwambia. Ninukuu kile ambacho walichokisema au alichokisema Diva the Boss kuhusiana na zile posti ambazo yeye alizoweza kuziposti kwenye kurasa wake wa Instagram baada ya kutoa msaada, mwishowe kwenda kuzipeleka zile picha kule kwenye kurasa wake wa Instagram. Diva amesema kwamba ndo nini iweje kama nikitoa misaada, kwani nyinyi inawahusu nini? Na hata kama nikiweza kuiposti hiyo misaada kwenye kurasa wangu wa Instagram, nyie pia inawahusu nini? Maamuzi ni ya kwangu, na vile ambavyo ninavyofanya na vile ambavyo mimi ninavyoamua kufanya, basi ndo vile ambavyo mimi nimeweza kufanya. Hizi ni kauli tata ambazo Diva the Boss ameweza kuwajibu wale ambao wanaweza kumclash kwamba yeye anatoa misaada lakini watu wanamjia juu kwa sababu yeye ametoa misaada, lakini mwisho wa siku zile picha kuziweza kuziposti kwenye kurasa yake wa Instagram. Ninukuu comment moja ya mdau mmoja huko kwenye kurasa wa Instagram, anasema kwamba sio Diva bwana, sasa mimi naona kama msaada, kutoa msaada sehemu husika, mimi naona kama ni siri kati yako wewe na Mungu, kwa sababu unatoa msaada, sina maana kwamba watu wakuone kama ni unajimwamba fai fulani hivi, ni hivyo. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo sahihi sana kwa Diva the Boss kuweza kutoa hiyo misaada kwa tafsiri moja ama nyingine. Kiukweli watu wameenda kama vile kumclash hivi, kama vile kumsononea, nitumie kauli tata kidogo ya Kiswahili fasaha, kumsononea, ni kama vile kumwandama. Kwa hiyo Diva, hii tabia ya yeye kutoa misaada watu kama vile hawaipendi hivi. Sasa Diva, kwa nini Diva anasemaje? Diva kitu ambacho yeye anachokisema kwamba wamwache, na kama atoa misaada hiyo ni faragha yake mwenyewe, na ndo maamuzi ambayo yeye aliweza kuyachukua huko kwenye kurasa mwa Instagram, kwenye kurasa wake wa Diva the Boss. Hii tabia kiukweli kwa Diva naona kama haijaanza leo wala jana hivi, naona kama ndo tabia ambayo yeye kila siku huwa ndo anavyofanya. Anaenda kupeleka misaada kwenye kituo maalum cha watu wenye mahitaji, iwe watoto yatima au wajane au watu tofauti tofauti hivi. Hiyo ndo tabia ambayo Diva yeye ndo anayoifanya kwa Hivyo bwana, watu bwana wamemjia juu sana Diva kwa sababu kila ambacho anachokifanya watu hawafurahishwi nacho. Kwa haraka haraka tulijaribu kupita na zile comment ambazo we mdau umeweza kunitumia kwa haraka haraka tu hapa niweze kutembelea hivi mbili tatu, kwa sababu povu la wadau kuweza kucomment kuhusiana na tabia ambayo anaifanya Diva sio jambo murwa sana au sio jambo zuri sana. Huyu anaitwa Felix Anton kutoka pande za Mwananyamala anasema kwamba tabia anaifanya Diva sio tabia nzuri, kwa sababu ni tabia fulani hivi kama vile kuwaoneshea watu kwamba ye ni nani na anafanya nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo tabia anaifanya Diva ni vyema tu aweze kuiacha, kwa sababu jambo ambalo nifanya ni zuri, ni jambo ambalo linaloweza kumfurahisha Mungu na ni jambo ambalo linaloweza kumwandalia mazingira mazuri pindi pale atakapoweza kufariki dunia. Kwa hiyo mimi cha msingi naona tu Diva apunguze hizo mbwembwe ambazo yeye anazozifanya. Cha msingi tu stick around kwamba yeye maamuzi anayofanya kuweza kutoa msaada kwa watu aachane nayo. Baada ya kutoa misaada hiyo aweze kutulia, kwa sababu biashara ambayo anayoifanya hapo sio biashara ambayo anayofanya yeye na Mangi au Kibosho au Mpemba au Mchaga, ni biashara ambayo yeye anayoifanya na Mungu pekee. Kwa hiyo Mungu hawezi kumtangazia kwa sababu inakuwa sio kesi hivyo. Umeona bwana, huyu anaitwa Felix Anton kutoka pande za Mwananyamala. Huyu hapa anaitwa Husna Ramadhan kutoka pande za Kijichi kule Mbagala Kuu, anasema kwamba swala la Diva kuposti picha kwenye kurasa wake wa Instagram baada ya kutoa msaada, mimi naweza nikasema kwamba ndo kawaida. Hii ndo fursa ya kuzitumia hizi platform zetu. Kwa hiyo kama unatumia platform vizuri, basi naweza nikasema kwamba huwezi kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kuandika kile ambacho unachokiona wewe kwako kinafaa, ile misaada ambayo wewe unayoitoa huko mtaani kwa watu wenye mahitaji maalum, mwisho wa siku uweze kuitoa hiyo misaada. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo, Diva apunguze hiyo kasi kwa kile ambacho yeye anachokifanya. Sio vizuri sana, kwa sababu unapotoa msaada zile picha baada ya kuzianika kule kwenye kurasa yake mwa Instagram, kwamba wale watu nao pia watajiona pale. Sasa kwa mimi dini yangu inavyoniambia kwamba unapotoa sadaka wanasema kwamba mkono wa kushoto usiweze kuona. Sasa mkono wa kushoto usiweze kuona, mbona kama sijamuelewa hivi? Au hebu nirudie tena kwanza kuniambia kile ambacho ulichokimaanisha kwamba mkono wa kushoto nini ambacho hauwezi kuona, kwa sababu tunaamini kwamba mkono wa kushoto hauna macho. Au umemaanisha nini? Nifuate kule kule kwenye kurasa mwa Instagram na pande za YouTube kule tunapatikana. Weka comment yako hapo ili tuweze kuruka nazo kwa namna moja ama nyingine. Huyo anaitwa Hashim Idi kutoka pande za TA Tanga anasema kwamba jambo analolifanya Diva the Boss kutoa misaada na mwisho wa siku waweze watu kuanika kule mtandaoni, mimi naona ni kawaida tu, kwa sababu ndo maana ya mitandao ya kijamii, sababu mitandao ya kijamii ni biashara pia. Kwa hiyo anachokifanya Diva mimi naona kwake ni vizuri tu, yuko sahihi, kwa sababu ndo mitandao ya kijamii ndo inavyotaka hivyo. Kwa sababu hata hiyo kurasa yake mwa Instagram mzee, kupata blue tick sio kazi rahisi hivyo ambavyo wewe unavyofikiria. Kwa hiyo mimi naona ni jambo murwa kabisa, ni jambo ambalo linaloweza, yani ni jambo ambalo lipo kwa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hizo ni fursa kweli bwana. Anaitwa nani huyu? Message kama vile imenipotea kwa haraka haraka. Anaitwa nani? Anaitwa Rajabu Mnyoge kutoka pande za Kizuiani kule jijini Dar es Salaam. Anasema kwamba hivi kama huwezi kuitumia mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo sio vya msingi, hivi unapungukiwa na nini hivi? Kwa sababu juzi kati tu hapa tuliona picha za mwanadada fulani hivi huko mtandaoni, Mimi kama vile mitandao ya kijamii sisi tunatumia tofauti na vile ambavyo sisi tunavyotakiwa kuitumia. Platform za mitandao ya kijamii hatuitumii hivi ambavyo sisi tunavyotaka kuitumia, ila sisi tunaitumia vile ambavyo sisi tunavyotaka kuitumia. Jamaa ameongea mistari fulani hivi kama vina, kama sija naimba huyu mwamba msielewe. Ilikuwa ni trending vibe, na hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Diva the Boss kuposti picha baada ya kutoa misaada kwenye kurasa huko mwa Instagram. Anaenda kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum. Baada ya kuitoa ile misaada, Diva zile picha anakuja kwenye mitandao ya kijamii kuzianika hadharani baada ya kutoa hiyo misaada. Sasa wadau wamesema kwamba hiyo tabia sisi hatuitaki bwana. Kama unatoa misaada, kama unatoa msaada kwa watoto yatima na kwa watu wajane na kwa watu wenye mahitaji maalum kibinadamu, basi hiyo siri ubaki nayo wewe na Mungu wako, kwa sababu biashara ambayo unaifanya hivi sasa ni biashara ambayo unaifanya wewe na Mungu wako muweza. Kwa hiyo Diva, hii tabia wadau kwamba wameitolea pofu hivi, achana nayo. So kama jambo zuri sana kuweza kulifanya. Nikuhakikishie tu kwamba story zote utakuwa unazipata kupitia kwenye kurasa yetu mama wa Instagram na vile vile kwenye kurasa yetu ya YouTube kule kurasa mama, unaweza kutufuata huko ukasubscribe pale ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye kurasa mwa YouTube pale. Weka comment yako hapo ili tuweze kuzungumza nazo mbili tatu kuhusiana na kile ambacho Diva the Boss kukifanya kwenye kurasa yake mwa Instagram. Baada ya kutoa msaada, yeye anaenda kuzianika hizo picha kule. Hii imekaje kaje hivi? Ni sahihi Diva kufanya hivi au labda ana kitu cha kuposti huko kwenye ukurasa wake mwa Instagram na watu wameweza kumtolea povu hii tabia aweze kuiacha? Kwenye kurasa wa YouTube tunapatikana kupitia The Third TV. Weka comment yako hapo, na vile vile kama hujasubscribe pale, basi naweza nikasema kwamba unapitwa na vitu vingi sana, kwa sababu hili ndio timu namba moja au tinga namba moja ambayo inayoweza kukusanyia habari zote zile za udaku na zile habari zote ambazo zinazoweza kutrend huko mtandaoni. Hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kupata hizi detail na more story ambazo unaweza kuzipata hapa. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo unaweza kuzipata hapa. Ni kituo kimoja tu pekee ambacho kinachoweza kukuhakikishia story zote utakuwa unazipata hapa kwenye kurasa yetu mwa YouTube. Tunapatikana kupitia The Third TV. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja tu ya kukusogezea habari hapo hapo ulipo, ambao wewe unatusikiliza na unatutazama kupitia tinga namba moja kwa vijana, tinga namba moja East Africa kwa ujumla. Hapo naizungumzia The Third TV. Mimi Mpekuzi, kazi yangu ni kuzidonoa zile taarifa na kuzichumbua kutoka nje, ziwe juu ya ardhi, na mwisho wa siku niweze kukusogezea hapo ambapo wewe unayetutazama hivi sasa na unayetusikiliza hivi sasa. Hii ni tinga namba moja, na nikuhakikishie tu kwamba kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi naweza nikasema kwamba unapitwa na vitu vingi sana. Mimi ni Mpekuzi.com, ilikuwa ni trending vibe ya The Third TV, na hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Diva the Boss kuposti picha ambazo ya kuweza kutoa msaada wale ambao anaoenda kuwapelekea msaada huko. Sasa zile picha anakuwa anaziposti kwenye kurasa yake mwa Instagram. Watu wamemtolea povu, watu kama hawataki hii tabia aachane nayo, kwamba sio vizuri. Wanasema kwamba unapotoa msaada mkono wa kushoto usione. Okay, nimemuelewa kwamba unapotoa msaada mkono wa kushoto usione. Unapozungumza mkono wa kushoto wanazungumza hawa watu wa pembeni pembeni hao, kwamba unapotoa msaada watu wasione kile ambacho wewe unachokifanya. Mimi niseme chao, tukutane baadaye, tukutane siku nyingine, nao ni siku pia. Naitwa.